Jamani, hujaumia? Nilikwambia usikimbie barabarani. Sasa unaweza kuinuka? Haya, jaribu kuinuka. Ehe, hizi gari vipi leo? Mbona anataka kuwagonga watu? Ah.
Mtoto mzuri, umeshawahi kuona mtu amegongwa na gari au na chombo kingine cha usafiri?
Ndiyo.
Ehe, unaweza simulia kidogo ilikuwaje? Basi usicheze au kukimbia barabarani. Kuna vyombo vya usafiri kama magari ni hatari. Mtoto mzuri, najua wewe huchezi maeneo hatarishi kama barabarani, eh? Ukimuona mwenzako anatembea barabarani, mwambie apite pembeni upande wa kulia wa barabara, sawa?
Sawa.
Na kama anaendesha baiskeli, basi pia aepuke kupita katikati ya barabara, sawa eh? Tuigize pamoja kuendesha baiskeli. Haya, panda kisha endesha. Ukiona watu usiwagonge. Ehe, usisahau kuliza kengele. Haya, funga breki. Tumefika vizuri. Basi umejikinga na vitu hatarishi. Mtoto mzuri, unavijua vitu vingine hatarishi? Unaweza kutueleza kwa maneno machache tu ni kwa nini hatarishi? Sasa nina hadithi nzuri nataka kukusimulia. Sikiliza kwa makini kabisa, kisha uniambie kama umeielewa vizuri, sawa eh? Basi siku moja kulikuwa na mtoto alikuwa anatembea bila viatu. Mama yake akamwambia, usitembee bila viatu, ni hatari, unaweza kukanyaga vitu hatarishi. Mtoto mzuri, unaweza kunitajia vitu hatarishi? Ehe, safi kabisa. Vitu hatarishi ni kama misumari, vipande vya chupa na vingine vingi ambavyo utavisikia kwenye hadithi hii. Haya, tuendelee. Basi yule mtoto hakusikia, akaendelea kucheza bila viatu. Wakati anatembea mbele kidogo tu, kulikuwa na shimo la takataka lililojaa. Yeye hakuliona, akaendelea kucheza na kurukaruka. Ghafla akasikika akilia, "Mama, mama nimeumia, mama nimeumia." Basi mama yake akatoka ndani haraka kumwangalia mguuni. Kumbe alikanyaga kipande cha chupa iliyovunjika, damu zinamtoka. Basi mama yake akamwambia, pole mwanangu. Mtoto mzuri, unafikiri mama yake alimwambia nini baada ya kumpaka dawa? Ehe, alimwambia uwe mwangalifu mwanangu, usicheze karibu na vitu hatarishi. Vitu hatarishi hivyo kwa mfano, viwembe, misumari, vipande vya bati vilivyotupwa, vipande vya chupa na taka nyingine za kila aina. Hivyo mtoto mzuri, ukikatazwa uwe unasikiliza ili ujiepushe na ajali kama iliyomkuta huyu mtoto kwenye hadithi yetu. Huu ndio mwisho wa hadithi yangu. Natumaini umejifunza eh? Ehe, umejua vitu hatarishi eh? Sawa kabisa. Sasa kuna vitu hatarishi ulivisikia katika hadithi. Unaweza kuniambia vitu hivyo ni vipi? Ehe, vitu hivyo hatarishi ni kama wembe, misumari, vipande vya bati, vigae, vipande vya chupa iliyovunjika pamoja na moto. Sasa mtoto mzuri, sikiliza wimbo unaofuata ujifunze zaidi eh?
Watoto tuwe waangalifu. Watoto tuwe waangalifu. Tusicheze moto tutaungua. Tusicheze chupa tutajikata. Cheze misumari itatuchoma. Tusicheze kisu kitatukata. Tusicheze vigae itatukata. Tusicheze viwembe itatukata. Watoto tuwe waangalifu. Watoto tuwe waangalifu. Watoto tuwe waangalifu. Watoto tuwe Kata. Cheze misumari itatuchoma, usicheze kisu itatukata, usicheze vigae itatukata, usicheze viwembe itatukata. Watoto tuwe waangalifu, watoto tuwe waangalifu.
Mtoto mzuri, natumaini umejifunza vitu hatarishi kupitia wimbo huu eh? Kama tukiweka mazingira safi, tunaweza pia kuepuka na vitu hivyo hatarishi. Kwa leo tumefikia mwisho wa kipindi. Tukutane tena kipindi kijacho. Kwa heri.
Hongera sana mtoto mzuri kwa kuangalia kipindi hiki. Endelea kujifunza kupitia katuni na vitabu vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania, ambavyo vinapatikana katika maduka ya Taasisi ya Elimu Tanzania na maduka mbalimbali nchini au maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania.